Watu wangu nawaambia mambo inaendelea na kuchemka. Sijui kwa nini Betty apumziki. Betty hataki kupumzika, ni kama kuna siri kubwa yenye tulifichwa yenye hatukuambiwa. Guys, ule bibi ya bibi wa Tash mwenye ako US walikuwa wamedivorce, na vile walidivorce huyo bibi akakataa divorce juu alikuwa nini, walikuwa wa divorce, ndio sasa Betty wafanye harusi Disemba. Sasa huyo bibi mwenye ako US ni kama ameona vile Tash anasherekewa huku TikTok, anasherekewa huko X, anasherekewa na wanawake. Akaenda akakataa hiyo divorce kabisa. Akakataa, na bear it in mind, mzungu wenu bado analipa kitu inaitwa child support huko US. Watoto ni wawili wa mzungu. Hey, mambo ni mengi, masaa ndio machache bana. Hey, sasa inasemekana huyo bibi ameenda kotini na as we speak right now ako Kenya, na akiwa Kenya, hey, akiwa Kenya my friend, amesema hataki hiyo upuzi na hakuna divorce yenye anataka yeye. Sasa sijui vile kutaenda. We, nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kumbe Betty alikuwa wafanye harusi kubwa Disemba. Haki shetani, shetani wewe. Imagine hata hiyo harusi walikuwa wapime nguo za green. Theme color ilikuwa ikue green, jungle green. Kumbuka kuna emerald, kuna jungle green, kuna green, lakini ilikuwa kama ile casket yenye Betty alizikwa nayo. We? Sasa bibi ameona Tash ako na pesa mingi na Tash atachukuliwa, akaamua kucancel hiyo divorce. Imagine. Akaamua kucancel hiyo divorce. Yaani watu ni wabaya. Yaani bibi ya Tash, na sio bibi washa divorce. Unajua bibi wa kwanza wa Tash alikufanga. Alikufanga ndio sasa akaoa huyo mwingine. Akaoa sasa Betty. Eh? Na sasa yani, hey, yani mapenzi wewe, mapenzi wewe. Sasa huyo madamu amenishangaza sana kwa sababu mtu afanyangi hivyo. Hata huyo jamaa hana pesa. Juu guys, as we speak right now, Betty Bayo ndio alikuwa analipa ile nyumba yenye iko pale Jacaranda, yani yenye walikuwa wanakaa, na ni nyumba ya, si nyumba ati ya pesa kidogo guys, si nyumba ya pesa kidogo, ni nyumba ya mapesa manze, ni nyumba ya mapesa, na ni Betty alikuwa analipa. Eh? Sasa as we speak right now, mwenye atakuwa analipa hiyo nyumba ni Tash. Ni either they vacate waende kwa nyumba kidogo ama Tash aowe. Juu as we speak right now, mwenye ako kwa hiyo nyumba ni watoto Tash na ni watoto Tash na mfanyikazi. Na hiyo nyumba ni ya pesa mingi sana, Tash haezi endelea na kulipa. Ni either aowe ama they vacate from that house. Sasa hata sijui itakuwa aje. Ndio maana nawaambia ni noma. Na huyo bibi mnaona amekuja amekataa hiyo divorce. Na bado Tash analipa child support. US sio mchezo guys. US sio mchezo, nawaambia ukweli. Lakini hey, wanadamu sijui wanakuanga aje. Huyo madam, imagine rafiki ya Tash, a close friend to Tash.
Ndio ameenda akachimbua kila kitu. Mpaka akaambia Tash, usipofanya hivi nitapeana picha zenu zote ukiwa na bibi yako, vile hata mlifanya harusi nitaziweka kwa mitandao. Eh? Na Tash akiona kama ni mchezo, huyo rafiki yake my friend akazieka kwa mtandao men. Eh? Kuzieka kwa mtandao, saa hii anasema ata nini? Uwi. Saa hii anasema atalipua kila kitu. Eh? Yaani hata Tash sijui atajificha wapi. Ndio maana nawaambianga ogopeni marafiki. Ogopeni marafiki. Eh? Marafiki ni wa kuogopwa. Imagine a close friend to Tash. A close friend to Tash. Guy, kwani guys, hold on, kwani hapa kuna line aje? Hey. Sasa kuna line? Au. So guys, mmesikia vile nimewaambia, muogope marafiki.
Unasema Sana.
Kuna line sana.
Unajua leo ni Black, inaitwa Black Friday.
Black Friday, nikuulize, service ya 5 kilometers ni ile bei ama mlibadilisha?
Acha wewe akujibu.
Sasa karibu sana.
Poa. Service ya 5 kilometers mnafanya na ngapi?
Ya 5000 gari yako iko under Uber ama ni yako personal?
Ni yangu personal.
Tunafanyanga 600, acha nikuambie.
So guys, I'm sorry. I'm sorry by the way. So, oh my gosh, sijafunga boot. So nilikuwa nawaambia aje, tutapiga makelele mpaka tuone watoto wameenda wapi. Mpaka tuone watoto wako wapi. Watoto wameenda na Tash ama wameenda na Kanyari ama wameenda na Shush, because the kids are not even comfortable. Hakuna vile unaweza kaa na strangers hapo, hakuna sistako hapo, hakuna babako. Eh? Unajua baba sio mlezi, baba ni ule mzazi, baba ni ule mwenye amekuzaa. Eh? And Kanyari was very responsible. Kanyari was very responsible, man. Eh? Hajawahi kataa majukumu yake. Eh? Kwanza Betty yeye alitoka akaenda kujitafutia kifo. Yes, kila mtu atakufa, lakini hakuna mtu atakufa na hiyo umri. Eh? Na ujifunze kujinenea mambo mazuri. Wakati ambao uko kwa nini? Wakati ambao uko kwa unaongea tu, unajifunza kuongea tu mambo mazuri, sio kusema ati nitakufa next year, ati sijui nini. Hapana. Kwa hivyo wenye wanatuambia let the family mourn, hakuna. Tutaongea mpaka tuone watoto wameenda wapi. Imagine. Like we will talk. Tutaongea. Hey, hey. Tutaongea mpaka tuone watoto yes wameenda na nani. So hakuna mambo ya kutuambia ati oh, sijui bla bla bla. Hapana. Hapana. Hao watoto saa hii ni wetu. Saa hii watoto ni wetu. Since hakuna mama yao ameenda, hakuna hata sister anashughulika. Eh? Ati ni marafiki ndio wanashughulika. Eh? And I just want to thank Shiro Star, anaitwa sijui start, sijui end, sijui whatever. Eh? That is a true friend. She has been there Betty akiwa alive na since Betty was dead. Akihakikisha watoto wanacheka, wanafanya nini, but all in all, the kids are not okay. But let's hope they gonna be okay. Eh? So, sijui niseme nini lakini ni sawa tu. Kwa hivyo mambo ni mengi, mambo ni mengi. Bibi amekuja Kenya, my friend. Eh? Bibi anasema sijui what. Eh?
So bibi anasema yeye hataki hiyo talak. Inaitangwa divorce. Hataki hiyo divorce. Hapa nitapark wapi, man? Bibi amesema hataki kabisa, like completely. Inaitangwa completely. Kwani hapa? Yeah, so guys, acheni tumalizie hapa. Nataka kuingia hapa supa kidogo. Hai, mtu asiniambie nikuje ni unpack tena. Mimi nimechoka. So mambo ni mengi, masaa ndio machache. Bado tutaendelea na hii story, hakuna kupumua. Like hakuna kupumua. So I'm just coming pale Quickmart. Quickmart ya hapa Utawala. Yeah, so tutaendelea kupiga moshene mpaka watoto watuone wameenda na nani. Hamwezi tunyamazisha. This is our pages, man.